Speeding. Yeah, I'm D44 D41, we call me 421 DBN KRCK Town. Don't forget this is Secret of Future one-on-one interview. Leo niko somewhere in host community. Leo tunataka tujue how they live, challenge ambazo wanapitia na mambo kadhalika. So huku bana Kiswahili ni kigumu, lakini tunapambana ili unayetuona tuelewe zaidi. Cameraman, follow me. Mzee, jogo mna wewe? Uko sawa? Mama habari? Uko sawa sana? Hapa ni nyumbani?
Eh.
Unaishi hapa?
Eh.
Wewe sasa hii uko na mzee hapa ama uko peke yako?
Mzee ndo hiyo.
So mimi naitwa Abedi.
Obedi.
Kwa sababu watu wengi hawakujui wewe, sisi tunataka wewe useme tu jina yako, kabila yako ni gani na ile kazi ambayo unafanya ni gani.
Jina yangu naitwa Irene.
Jina lako unaitwa Harry.
Irene.
So wewe ni kabila gani?
Kabila Turkana.
Wewe ni Turkana. Hiyo kazi ambayo unafanya ni kazi gani sasa?
Hakuna kazi nafanya.
Unakaa tu nyumbani. Kazi kubwa ni kuzaa tu.
Nakaa tu sababu naamka natafuta kazi naenda nakata kuni. Anabeba huko na ronga pata chakula bakuli mbili mahindi kama hii. Watoto nakula peke yake.
Sasa uko na watoto ngapi?
Mimi niko watoto saba.
Watoto saba. Ni wakubwa au bado ni mtoto mtoto kama yeye?
Mkubwa ndio hiyo.
Mkubwa ni mmoja.
Hiyo moja. Simba naenda kwa soko tafuta ni kazi barua.
Oh, ingine imekuwa mkubwa sasa hii.
Eh.
Oh. Sasa hiyo mkubwa anasoma ama amemaliza?
Hakuna na masoma.
Hizo hiyo watoto wote kuanzia hii mkubwa hadi mwisho hakuna mtu amesoma.
Hakuna. Nahangaika tu.
Shida ni nini? Shida ni hakuna pesa ya kupeleka mtoto shule ama?
Hakuna pesa. Pesa shida.
So challenge kubwa ni pesa ya kupeleka shule.
Nitafuta wapi?
Oh, pole sana. So ile kitu ngumu ambayo unapitia hapa nyumbani ni gani sana ambayo inasumbua hadi ukose pesa ya kupeleka watoto shule?
Hakuna. Hakuna.
So challenge kubwa ni pesa.
Sasa basi bana nataka kusaidia saidia basi.
Huku bana challenge ni kubwa sana. Ndio maana nang'ang'ana kuongea nao kwa sababu Kiswahili sometimes inakuwa ngumu ku explain mambo mengi. So mama, ukipewa hivi milioni 1 sasa ndio unaweza kuanza maisha nayo. Eh?
Eh.
Wow.
Sana na nini? Na saidia milioni 1 nafanya tu kitu yako na au mbuzi tu 10 na nanunua kwa ngamia moja sababu pesa naisha na natoa mbuzi moja napeleka kuuze alafu ni kusaidia kijana.
Wow. So mama, sasa kwa vile unavyoona kwa sasa hii maisha ambayo unaishi sasa hii, utapeleka watoto shule ama sasa hii imekuwa late huwezi kupeleka watoto shule tena?
Nataka kupeleka peleka tu.
Sasa hii wewe unataka wapelekwe shule ama wewe unataka utawapeleka mwenyewe?
Nataka tu kupeleka shule sababu mimi hakuna nguvu.
Sasa hii watu wangapi ambao wanafaa wasome? Kwa sababu huyu number 1 ni umesema ameanza kufanya kazi, si ndio? Anaweza karudi shule ama ni hao wadogo ndio wataenda shule peke yao?
Hakuna. Hata aenda kwa shule, aenda tu kusoma, hakuna kujarudi.
So kitu nataka kumaanisha ni hiyo mtoto wa kwanza, hiyo mtoto wa kwanza sasa anafanya kazi, si ndio?
Hiyo mtoto wa kwanza yeye ni msichana, si ya kijana, yeye ni msichana.
Oh, si msichana, si kijana.
Eh, yeye kijana, yeye msichana. Ile nyingine yote ni kijana.
So hajaolewa, si ndio?
Hajaelewa. Eh, naelewa.
Yeye ameolewa? Ako na mume mmoja. So amezaa sasa hivi?
Eh.
Watoto ngapi?
Mimi na watoto saba, na mtoto saba.
So hii mtoto ya pili ni huyu?
Hapana. Ile kijana ngine.
Kijana mwingine? Na yeye pia hajaenda shule.
Nini? Nini?
Hiyo mtoto wa pili, hiyo kijana hajaenda shule pia.
Mnaenda alafu narudi. Ile madam anasema leta pesa.
Oh.
Tunashinda pesa.
So big challenge kubwa hapa ni pesa.
Eh.
Oh. Sasa nataka kuuliza swali moja. Huko baadaye, baada ya kama ya miaka 2 ama miaka 5 ama baada tu baadaye, huwa unataka ukue wapi sasa kwa maisha?
Pala yolo.
Bala ngirwa tulu lukwa nyathaki ayakar.
Mama ni alodhi nagetu.
Huwezi enda sema yeye anakaa tu hapa.
So baada ya miaka mingi baadaye huwezi kutoka hapa?
Hakuna, nakaa tu hapa, anaenda wapi? Hakuna familia yangu nataka kuenda familia yako hakuna.
Hakuna.
Aiyo mzee familia yake hakuna.
Hakuna.
Sasa naenda wapi? Sinakaa tu hapa.
So pole sana kabisa. So unakaa hapa miaka yote kabisa?
Eh, unakaa tu hapa. Hata Mungu peke yake na naua sawa tu niende. Lao na bado Mungu nijachukua nakaa tu hapa.
So kuna mahali ingine unataka uende?
Hakuna wapi?
For example tuseme unataka utoke hapa ule ukae town ujenge nyumba huko, hauwezi kuenda kukaa hapo?
Hakuna.
Pesa hakuna.
Akijenga.
Hii tu nakaa hapa na yako ndio hiyo najenga tu na korok. Mimi naenda kwa town natafuta pesa wapi? Kwa kwamba ya nini nyumba.
Sasa tuseme hiyo 1 million walikupea, hiyo 1 million walikupea, afu akwambie utoke hapa uende ujenge nyumba nyingine huko, utaenda ama?
Hakuna, mimi nakaa hapa.
Ama iyong ilosi ataenda.
Ah, mama ni aludhi.
Kinakini ngaropiyae
Tayaka aluwai.
Wewe kijana unataka utoke?
Mi nataka kutoka.
Unataka utoke uende wapi?
Hapo tao.
So mama amekataa, wewe utaenda ama utaenda?
Nitaenda.
Peke yako?
Eh.
Na pesa yako?
Eh.
Oh. Hiyo ni sawa, kuna future nzuri. So mimi nauliza madhe, sasa yeye wakimpea 1 million pesa yako, utaenda peke yako ama?
Kienyeji gani? Ala ngolai.
Ha? Mama.
Ngolol.
Mama. Nasema sasa wakikupea pesa yako sasa wewe. Sasa hivi umekaa hapa miaka mingi, si ndio? Sasa wanakupea milioni 1, wakwambia wewe utoke kwa hii maisha, enda ujenge mahali ingine. Wewe utaenda ama utaenda?
Nitaenda.
Utaenda? Oh, sawa. Sasa hiyo kuna future nzuri. Kwa sababu huwezi kukaa mahali moja sana miaka yote tukae mahali moja. At least ukipata pesa ama ukisaidia kwa maisha una move. Unaona? Sasa hiyo tunajua Turkanas wako na hizi wanafanya kazi ya, amini kazi kubwa yao ni kuchunga ng'ombe, mbuzi, vitu kama hizo, ndio? So hapo kwa familia nyinyi mko na mbuzi zenu ama ng'ombe zenu?
Bala ngolai.
Bala. Asai na yari ngesi etiang. Ngakinei, ngatuk, ngikala, ibuni iyong kuchunga.
Iya kiya.
Sema hataki.
Hali ya mwingine mimi kuna nachunga. Nini yangu mnachunga. Hali ya mtu mwingine hakuna sitaki kuchunga.
Sasa ya huo kuna yako?
Hiyo tu Mungu tu nikufuatie.
Iko huko. Ni reserve.
Oh. So nyinyi mko na mbuzi? Mama, mbuzi iko?
Kuna kwa hapa.
Haiko hapa, si ndio? Lakini iko, si ndio?
Wapi?
Lakini iko huko, unasema huko pale iko. Sasa unaweza kauza hizo mbuzi upate pesa?
Bala yong le.
Bala. Lawotoni kuusa ngaropiyae alafu taanyuni ngaropiyae.
Mam. Kwani ni tano peke yake, kwa nini nauza?
Oh, mbuzi ni tano peke yake.
Tano.
Wow. Sasa wewe una plan nini sasa? Plan yako ni gani?
Bala nye nipanga hata hiyo sahi.
Ya panga tona ibere ni amaka ibere ni alem ni apanga ya.
Sema hakuna kitu ya napanga sahi kama pesa hakuna. Utapanga nini?
So hakuna kitu kingine umepanga sasa hivi.
Hakuna.
Sasa hivi una chill hapa.
Em tunakaa hapa.
Eh bana, huku wazee, huku ni kazi sana, maisha huku ni tough sana wazee. Lakini tuna bado kung'ang'ana at least tunazidi kuwekeza. Japokuwa wengi hapa maisha ni chini, lakini kuna wengi asilimia kubwa ambao imesoma, imefaidia kimaisha, lakini kuna wale ambao hatujui shida ni kutaka kwenda shule au hawataki kwenda shule, ama hatujui shida ni ukosefu wa fedha kuwapeleka shule. Lakini mambo yote tunang'ang'ana at least tu tuangalie vipi kitu gani wana plan kwa maisha baadaye. So mama, tuko na swali ya mwisho ambayo ni tricky kidogo. So, unajua tricky, yani ambayo inachanganya kidogo. Sasa hiyo for example kuje watu wakwambia wanataka wachukue watoto wako waende nao, waende kuwapeleka shule, wape maisha mengine, alafu wewe ubaki hapa. Unaweza kuruhusu?
Ala yong le.
Ala, chamuni ayong ngide lu ni aria. Yarai losukul lokalonak akuj. Chamuni ayong aria.
Chamuni mimi nakubali. Sababu nikusaidia, si ndio?
So kwa hiyo unakubali mtu achukue mtoto aende apeleke maisha nzuri.
Niende kwa shule, alafu nafunga, alafu nirudi, si ndio?
So iko sawa sana. So thanks for your time. Asante sana kwa muda wako. Asante kijana. Eh bana, this is Secret of Future one on one interview. Na nyuma kamera niko na Jenson. So don't forget I'm your host D44 D41, you call me 421 DB. See you next time.